Sehemu ya pili ya hadithi ya Pinocchio. Tuendelee pale tulipoishia.
Pinocchio akaenda akauza kitabu ili apate pesa ya kununua tiketi. Akaingia kwenye maonyesho ya vikaragosi. Huko akakutana na Dubu, Dubu Mdoli, Mwanasesere, wote wanacheza yupi! Kila mdoli unafurahia, kila mwanasesere anafurahia. Mara yule mdoli Dubu akamuuliza, "Kikaragosi, na wewe upo hapo kwenye maonyesho ya vikaragosi?" Pinocchio akisema, mara pua ya Pinocchio, pua ikaanza kurefuka.
Ndio, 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 ndio.
Pinocchio akaendelea kucheza yupi. Mwanasesere akamuuliza, "Je, una familia?" Pinocchio akasema,
Mimi sina familia, sina familia.
Pinocchio pua yake ikaendelea kuwa ndefu. Sasa ilikuwa ndefu kama hivi, nitawaonyesha. Ikawa ndefu. Pinocchio akasema, pua yangu inarefuka, lakini alikuwa hajui kwa sababu gani. Wakati anacheza akasikia bzzz. Nyenje alikuwa ameshafika. Bzzz. Pinocchio akageuka akamwambia,
Nyenje, unafanya nini hapa?
Nyenje akamwambia,
Karagosi, wewe ni mjinga sana. Babako anapiga makasia baharini, anakutafuta, hajui uko wapi. Na wewe uko hapo unacheza badala ya kuwa shule. Basi.
Pinocchio akasema,
Ni kweli, itabidi niondoke niende kumwokoa baba.
mara akatokea njiwa akamwambia, "Pinocchio, njoo nitakubeba kwenye mgongo wangu." Pinocchio akarukia kwenye mgongo wa njiwa, wakapaa juu, akaenda mpaka baharini. Baharini Pinocchio kuangalia chini, akamwona babake yuko kule anapiga makasia, anapiga makasia. Mara akasikia basi, Pinocchio akarukia kwenye yale maji, akaanza kupiga mbizi. Maji yalikuwa ya baridi hayo. Pinocchio akapiga mbizi aende kumwokoa babake. Akapiga mbizi, akapiga mbizi. Mara likaja wimbi kubwa likamsomba Pinocchio, likampeleka mpaka ufukweni. Pinocchio amekaa pale naye
Hana baba, baba uko wapi?
kuangalia, akamwona tena babake yuko huko anapiga tena makasia. Akakimbia, akaanza kuogelea tena, akaanza kuogelea tena, akajitahidi, akamfikia babake, akamvuta babake mpaka ufukweni. Akamwambia,
Baba, samahani sana, samahani sana kwa kukusumbua.
babake akamwambia,
Pinocchio, ulitakiwa uende shule, mbona umetoka umeenda kwenye mambo mengine? Kwani ulikuwa wapi?
Pinocchio akasema,
Kwenye maonyesho ya vikaragosi.
babake akasema,
Lazima ukitaka kuwa mvulana wa kweli, lazima uanze kwenda shule.
basi Pinocchio na babake wakatoka wakaenda nyumbani. Kufika nyumbani, Pinocchio akamwambia,
Baba, natamani sana kuwa mvulana wa kweli.
basi babake akamwambia.
Basi mwanangu, utakuwa mvulana wa kweli kwa sababu umeniokoa, na naamini kuanzia leo utanisikiliza vizuri na utakuwa mvulana wa kweli.
Na hiyo ndio ilikuwa hadithi yetu ya Pinocchio, Pinocchio mwenye pua ndefu ya mbao. Na kwa sasa ni wage, kwaherini.